Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba, nipo na Mudi TZA na tunaendeleza zile ripoti kutokea nchini Marekani ambazo zinahusiana na urais mpya ambao ameupata Joe Biden na umakamu wa rais mpya ambao ameupata Kamala Harris baada ya kuapishwa pale jana. Kama bado hujapata fursa ya kuona kile ambacho kilijiri wakati wa kila kiapo, video zilizopita hapa hapa kwenye YouTube wa Millard Ayo zipo nyingi tu ambazo zinaonyesha matukio yote ambayo yalijiri jana, kuanzia shughuli zile za uapisho ambazo zilikuwa zinafanyika tangu akiwa barabarani, msafara kuelekea kwenye eneo ambalo uapisho ulifanyika mpaka wakimaliza kuapa na pale ambapo walikuwa wameondoka katika maeneo yale. Yote yanapatikana hapa hapa kwenye YouTube wa Millard Ayo ukipitia kwenye video ambazo zimepita. Lakini leo nataka sasa tukupitishe ujionee kilichojiri wakati Joe Biden akiwa ameingia ikulu kwa mara ya kwanza. Ni msafara ambao ni mrefu ukiwa umetawaliwa na ulinzi mkali kabisa kama ilivyoada, kama ambavyo jana ilikuwa ulinzi ulikuwa umeimarishwa kweli kweli katika eneo la uapisho, lakini kwa sababu ya tishio ambalo lilikuwa limehisiwa linaweza likatokea kufuatia vurugu ambazo zilitokea katika majengo ya bunge kutokea kwa wafuasi wa Trump, FBI walilazimika kutoa tahadhari ya kwamba huenda kungetokea vurugu ama fujo wakati wa uapisho. Kwa hiyo ulinzi ulikuwa mkali na eneo lilidhibitiwa kweli kweli, na hilo limeendelea pia mpaka wakati ambapo Joe ameelekea ikulu, ulinzi ulikuwa umeimarishwa kweli kweli. Na hapa kama unavyoona magari yakiwa barabarani kuelekea ikulu. Nitakupitisha kuanzia magari yakiwa barabarani mpaka pale ambapo magari yaliingia katika viunga vya ikulu na pale Joe pamoja na mkewe na viongozi wengine walivyoshuka kwenye magari yao na kuingia mpaka ikulu. Yote utakutana nayo hapa, nitakupitisha kwenye kila eneo. Karibu.